Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletee update kuhusiana na ALIKIBA. Ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba siku ya tarehe Novemba ni kwamba ni siku ambayo ni siku muhimu sana kwa ALIKIBA, mfalme huyu wa Bongo Flava, King Kiba. Ni kwamba siku hiyo bwana ni siku ambayo ALIKIBA mwenyewe anasherehekea siku ya kuzaliwa kwake, yani birthday. So ni kwamba jana watu wengi sana walikuwa wakimwish happy birthday na vitu vingine kama hivyo, na baadhi ya watu ambao waliofanya hivyo wameshangaza kiukweli umati, kwa sababu Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambao wamemtakia heri ya kuzaliwa ALIKIBA, ambapo watu wengi sana wameshangazwa sana na hilo swala, kwa sababu watu wengi sana walikuwa hawajui kwamba Nay wa Mitego ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na ALIKIBA, kwa sababu hii issue ya sikukuu ya kuzaliwa, ukiona mtu anakuwish maana yake ni kwamba anakukubali, shabiki au mtu ambaye uko karibu naye, rafiki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Nay wa Mitego amedhihirisha yani kwamba yeye yuko karibu na ALIKIBA, ni mshikaji wake, na amefanya hivyo kwa kuposti publicly katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo Nay bwana ameweka picha ya ALIKIBA ambayo aliiposti yeye mwenyewe siku ya jana, ambapo katika ukurasa wa Nay wa Mitego ni kwamba hakuandika maneno mengi, bali tu aliandika kwamba happy birthday to you King Kiba, akamtag pale ALIKIBA kisha akaweka emoji za moto. Baada ya kuweka hivyo ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana. Wengi wamekuwa kama vile wanamwambia kwamba jamaa aache. Kuna jamaa hapa ameandika kwamba huyu hapa anafahamika kwa jina la Abubakar, yeye ameandika kwamba kweli haya maisha bila unafiki hatufiki. Sasa hii ni kitu ambayo kiukweli Nay imemkera, kwa sababu ukizungumzia swala zima la unafiki inamaanisha kwamba hapa yani wameonyesha kwamba ALIKIBA yani Nay ni mnafiki, yani kwamba hii issue ya yeye kuposti ni kama vile unafiki, kwa sababu ni kama vile mtu ambaye ametokea tu from nowhere na kumposti ALIKIBA katika siku yake ya kuzaliwa. Sasa hii hapa bwana imemkera Nay na amemjibu huyu shabiki hapa kwa kuandika kwamba amemtag huyu jamaa Abubakar, and then akaandika kwamba haya, lete na picha ya mama yako, yani posti ili isiwe unafiki. Yani hapa inaonyesha kabisa kwamba Nay amechukizwa na hii issue ya yeye kwamba amemposti ALIKIBA, and then huyu jamaa amekuja hapa amecomment kitu ambacho kiukweli kimemkera kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hii hapa ni kwamba yeye mwenyewe amekuja amereplay na kuandika hivyo, lakini pia vile vile ni kwamba watu wengine ni kama vile kama jana nilileta update kuhusiana na kwamba Diva the Boss, mtu ambaye kwa muda mrefu kidogo alikuwa hawana maelewano mazuri kati yake yeye na ALIKIBA, na yeye pia aliposti kwa ajili ya kumuishi ALIKIBA birthday, na kiukweli hiyo nayo pia ilikuwa ni bonge moja la topic na tulizungumzia siku ya jana. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa ni nini nazungumzia hapa. Lakini Kings Music wenyewe, yani Kings Music wale Team Kiba wenyewe wameenda nyumbani kwa ALIKIBA kumfanyia surprise, ambapo wamepeleka zawadi kama vile picha. Kuna moja kati ya picha fulani hivi ya ALIKIBA akiwa amevaa kilemba cheupe, ni kwamba kuna mtu ameichora kama ilivyo, yani Tanzania amepiga photocopy, lakini ni kwamba ilikuwa imechorwa na imepelekwa kwa ALIKIBA mwenyewe, na hii hapa imekuwa ni kama zawadi, yani ilikuwa kwenye frame, kwa hiyo alimpelekea kama zawadi, kwa akaweka pale kwamba surprise ni nyingi kutoka kwa Team Kiba, happy birthday kwa King Kiba. Lakini pia vile vile ni kwamba walikuwa wameposti vitu vingi sana katika page hiyo ya Kings Music, na moja kati ya matukio ambayo yametokea, ukizungumzia Kings Music sasa hivi basi utakuwa pia unamzungumzia yule jamaa ambaye yupo katika mashindano ya Bongo Star Search, ambaye naye pia anafanana sana na ALIKIBA, Kiba Square au wanamuita Pacha Kiba. Ni jamaa fulani hivi anafanya vizuri sana katika mashindano hayo ya Bongo Star Search, na yeye pia alikuwepo katika kusherehekea na kumsurprise ALIKIBA nyumbani kwake, ambapo siku ya jana na yeye pia alikuwepo pale akiwa anamwimbia ALIKIBA, na ALIKIBA mwenyewe pia alitoka nje na kusherehekea pamoja na Team Kiba wote kwa ujumla. Kama unavyofahamu ni kwamba ALIKIBA ni msanii ambaye yuko private sana, lakini inaonyesha kabisa kwamba anawakubali sana mashabiki wake, kwa sababu mashabiki wake kiukweli wako wanamsupport kwa kila anachokifanya, na hata kama unakumbuka vizuri ni kwamba walishawahi kumkabidhi tunzo. Ni mashabiki wa kipekee ambao wamewahi kumkabidhi tunzo Ya heshima msanii wao. Hiyo alikabidhiwa jukwaani kabisa na moja kati ya wawakilishi wa Team Kiba, walienda kumkabidhi ALIKIBA tunzo hiyo. Lakini pia vile vile ukiachana hilo ni kwamba birthday party ilifanyika nyumbani kwake Kiba Tabata, na pia vile vile ni kwamba watu walikuwepo ni wengi ikiwemo yule jamaa ambaye anafanana na ALIKIBA, lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba waliohudhuria party hiyo na kumpelekea zawadi ya keki si wengine bali ni wazee wa Mbanga. Nikisema wazee wa Mbanga na maanisha wakina Soudy Brown pamoja na Mwijaku. Sasa Mwijaku kama tunafahamu kwamba ni siku chache tu Mwijaku alikuwa amepata ajali, lakini hiyo haijamzuia kwenda kupeleka zawadi au kuhudhuria au kujumuika na ALIKIBA katika siku yake hiyo ya kuzaliwa, ambapo siku ya jana Mwijaku naye pia alikwenda kwa ajili ya kumkabidhi keki ALIKIBA, ambapo keki ile bwana ilikuwa imeandikwa hashtag King Kiba. Kwa hiyo ALIKIBA bwana siku yake ya kuzaliwa ameonyesha upendo na watu wengi sana, wengine hata hatukutegemea kama wakina Diva, wakina Nay, lakini pia watu ambao wanamsupport yani King Team Kiba wenyewe pamoja na wakina Mwijaku pia walikuwepo pale kwa ajili ya kumsupport au kuonyesha upendo kwa ALIKIBA. Kwa hiyo alimpelekea keki na pia akaandika Soudy Brown katika page yake ya Instagram kwamba happy birthday kwa King Kiba Novemba 29. Tunasherehekea wiki nzima na kwa niaba ya Watanzania hashtag wazee wa Mbanga tumewasilisha keki ya taifa kwa mwenyewe. Na tumepitia ukurasa wa Mwijaku. Mwijaku sasa, caption za Mwijaku kiukweli kama tunavyomfahamu Mwijaku ni mcheshi na caption zake kiukweli zimechekesha watu wengi sana. Amezungumzia mambo mengi kwamba katika vitu ambavyo amevizungumzia Mwijaku ni kwamba ukiachana tu na kumpelekea zawadi au kwenda kujumuika na ALIKIBA katika siku hiyo ya kuzaliwa kwake, Mwijaku pia amezungumzia kuhusiana na ajali yake kwa namna moja au nyingine, yani briefly, yani kiufupi ameandika kwamba matatizo, kwa sababu kitu alichokipata kilikuwa ni matatizo, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba ajali ni matatizo na uwaga yanawakuta binadamu wengi. So ni kwamba naye pia Mwijaku alipata ajali, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba amepona na anaendelea vizuri. Alikuwa anauguza majeraha kwa takriban siku kama 5 hivi, lakini sasa hivi amepona na amedondosha posti katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika kwamba matatizo ni kama makalio, kuna makubwa na madogo, lakini hakuna ambaye hana. Yani hapa alikuwa anazungumzia issue nzima ya matatizo ambayo yeye amekutana nayo, lakini aliposti picha hii akiwa na ALIKIBA na then akaandika pale hashtag King Kiba, hashtag birthday vibe, hashtag msanii mkubwa, hashtag 2020 2021. Yeah, hiyo ni caption ambayo alikuwa ameandika Mwijaku. Kisha ni kwamba akaandika tena Mwijaku akaweka tena picha nyingine akiwa anamkabidhi keki sasa ALIKIBA akiwa na Soudy Brown pale, then akaandika kwamba msijisaulishe, siku ya jana tarehe 29 Novemba ilikuwa ni birthday ya King Kiba, hatukumwacha bure. Thank you for coming. Maisha matamu at Soudy Brown and at official ALIKIBA. Kwa hiyo ni kwamba watu wengi sana kiukweli, sasa nikikwambia kuhusiana na comment, kama mnavyofahamu ni kwamba comment ni nyingi, watu wanamtakia heri, wanamtakia mafanikio na afya njema ALIKIBA. Kwa hiyo siku ya jana bwana birthday tu ilikuwa ni siku ya kuzaliwa tu kwa ALIKIBA, lakini imekuja na matukio mengi sana. Ni kwamba ALIKIBA watu wanamkubali na hata wale watu ambao walikuwa wamegombana nao au walikuwa hayuko karibu nao na wenyewe pia wamejitokeza na kumsupport na kuonyesha upendo kwa ALIKIBA. Hapo nazungumzia Diva, wakina Nay, wakina, yani ni watu wengi sana kiukweli, na timu yake pia kama kawaida iko upande wake kama kawa na walikuwa wakimsupport. So ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section kwa ajili ya hii issue yote tuliyozungumzia hapa kuhusiana na ALIKIBA na birthday na jinsi watu wa tofauti tofauti kama vile wakina Nay ambao watu wengi sana hawakutegemea kwamba Nay atamposti ALIKIBA na kumtakia siku njema ya kuzaliwa pamoja na Diva. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update zaidi. Usisahau kulike, kushare na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.